Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayari ibada maalum ya salatul Eid al-Fitr imekamilika hapa kimkoa. Of course imeswaliwa katika msikiti wa Gaddafi uliopo Dodoma nchini Tanzania. Leo tumepata bahati ya kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa katika ibada hii. Vitu vingi vizuri vimefanyika. Kabla hatujazungumza mambo mengi ikiwemo hotuba ya Sheikh wa mkoa, natamani nianze kuzungumza na waumini mbalimbali, wenyewe wameipokeaje Idi, funga yao ilikuwaje kipindi cha siku 29, wengine 30 na kadhalika na kadhalika. Wa kwanza ambaye naanza naye hapa ni kiongozi of course wa jumuiya ya vijana BAKWATA katika mkoa wa Dodoma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu shehe, tumeiona Idi vizuri. Mwezi umeandama jana. Alhamdulillah, tulikuwa tukifuturisha hapa Gaddafi toka jana asubuhi tumeshinda hapa. Lakini ilifika majira ya jioni mwezi tuliuona, tukatangaziwa Idi. Kawaida ni siku ya leo, tumeswali tumemaliza. Tunawashukuru viongozi mbalimbali wa serikali tulioungana nao katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani waliofuturisha sehemu mbalimbali, na leo tumeungana na Waziri Mkuu kuswali Idi hapa. Alhamdulillah, tunashukuru viongozi wa serikali wameitika vizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na si hapa Dodoma tu, kwa kufuatilia karibia takriban nchi nzima Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Sisi kama viongozi wa vijana wa Kiislamu wilaya hii ya Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana wote. Tunatoa wito ambao kwa siku hii ya leo wasije wakaiharibu saumu zao walizofunga takriban mwezi mzima, kwa maana ya kwenda kwenye madisko, kwa maana ya kwenda kwenye vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa ni mzinifu wakati wa mwezi wa Ramadhani ukarudisha kimada wako nyumbani, tunakuomba kimada aendelee kuwa nyumbani. Kama ikikupendeza kama kijana, ni aheri kuoa kuliko kurudisha maovu nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna mengine ya kusema isipokuwa tunawataka vijana wenzetu wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu tusherehekee Idi kwa amani na tuitunze amani yetu ya nchi yetu na hususan wilaya yetu ya Dodoma mjini, na tuwaunge mkono viongozi wa serikali. Sisi vijana wa Kiislamu tuwe mabalozi wazuri wa kuilinda amani ya Tanzania na amani ya wilaya yetu ya Dodoma mjini, badala yake iwe Tanzania nzima. Hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vitu vingi vinadhihirika hapa, bado tupo msikitini Masjidi Gaddafi. Asante, asante sana. Na bado tupo msikitini Masjidi Gaddafi, tunazungumza na waumini mbalimbali ambao wao siku hii ya leo wameweza kushiriki na Allah ameweza kujalia wameweza kufanikiwa kuweza kutekeleza ibada ya sunna hii ya Idi ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Naam, natazama ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asante. Ninaye pia kiongozi, baba yangu, mlezi wangu, mzazi wangu vile vile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Eid al-Mubarak.
Min alfaidhin.
Naam, baba, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wataalam wa masuala ya dini wanasema ni mwezi wa mafunzo, mwezi wa kujifunza. Natamani kujua wewe, Mwenyezi Mungu amejalia umeifunga miezi mingi mingi sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu umekufundisha nini wewe?
Kwa hakika kitu ambacho ni cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, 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 kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani, tangu Ramadhani ilipoanza, ajabu unaona kama nchi nzima ni Waislamu, kwa sababu mambo mengi ya hovyo hovyo yalikuwa hayaonekani kwa dhahiri kwamba watu wakijua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada zimefanyika, lile kumi la mwisho watu wamefanya kwa kukesha, yani kukesha mpaka asubuhi, mpaka ile swala ya alfajiri. Lakini kote kumekuwa na amani, kumekuwa na upendo, kumekuwa na mashikamano. Lakini kikubwa sana, karibu unaona mialiko ya kwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufutulisha, yote ni huruma na upendo, na ndio ibada yenyewe kubwa ilikuwa ni mingi sana. Na ni dhahiri kwamba sasa turudishe haya tuliyoyapata katika mwezi huu, maelekezo mazuri ya kufanya katika ibada ambayo tumefanya katika mwezi huu, Basi kama ambavyo mashehe wetu wamesema, tuyadumu kwa kuishi katika mfumo huo wa mafunzo tuliyopata katika mwezi mzima wa Ramadhani ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Kwa hakika, kwanza tumshukuru sana rais wetu ambaye pamoja na wasaidizi wake kwa kazi nzuri anayofanya ya kudumisha amani katika nchi hii. Sisi tumepita katika kipindi kigumu sana. Fikiria, nchi yetu ndiyo mara yetu ya kwanza kumpoteza kiongozi anayeongoza nchi, na bado alipoondoka aliyekuwa mtangulizi wake Mama Samia aliposhika nafasi hii, kwa hakika tena unaweza ukasema zaidi ya hapo, yani Mwenyezi Mungu amemnyoshea njia na tumekuwa na amani na upendo na utulivu, lakini maendeleo yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba watu tunaona raha. Hatuna sababu ya kupiga kelele zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuwaombee viongozi wetu na tujiombee wenyewe, hasa tubadilishe maisha yetu yawe katika familia zetu.
Neno la upendeleo mtazamaji, niliyosimama naye hapa ni kiongozi kwanza wa dini, lakini vile vile ni kiongozi wa kata. Natamani aweze kusema cheo chake kwa dini, lakini vile vile aweze kusema cheo chake kwa masuala ya kijamii, alafu atoe salamu kwa ujumla wake, neno lake. Karibu.
Mimi Jafari Mwanyemba ni diwani wa kata ya Viwandani. Kata ya Viwandani ni hapa ambapo msikiti huu wa Gaddafi upo, lakini pia katika dini ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba mimi ndio napaswa kulea wilaya zote katika masuala ya dini kwa Waislamu, lakini pia katika mshikamano na dini zingine ili maisha yaweze kwenda vizuri. Hiyo ndio moja ya kazi ambayo tunaifanya, na kwa hakika zote zimekwenda vizuri, na shukrani, shukrani, shukrani kwa viongozi wetu na Mwenyezi Mungu.
Asante sana mtazamaji, bado nipo hapa msikitini Gaddafi, msikiti ambao leo ibada ya kimkoa ya Eid el-Fitri imeweza kufanyika hapa. Mambo mengi mazuri yameweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine, tukidhihirisha ile furaha yetu, upendo, amani, mshikamano kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mengine mengi mazuri. Vile vile niko pia na baba yangu hapa, atajitambulisha. Karibu sana.
Mimi naitwa Mwalimu Kakongwe Misambano, ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa kutoka mkoa wa Dodoma.
Ambacho natamani kukifahamu mwalimu, na umeniambia wewe ni mwalimu pia. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanabadilika, lakini imekuwa ni kasumba kwa baadhi ya watu kurudi katika hali mbaya. Nakuta mtu mwezi umeisha, wiki moja msikitini, wiki ya pili humuoni tena msikitini. Mantiki ya swali langu, huku kubadilika badilika, unahisi ni nini kwa mtazamo wa kiualimu?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mfungo salama. Pia tuna kumuombea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile na kumuombea mufti wetu na sheikh mkuu wa Tanzania, mzee wetu nani Sheikh Abubakar, Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, moja kwa kuweza kujumuisha nani taasisi zote chini ya BAKWATA, lazima tumshukuru. Nikija kwenye swali lako la msingi, unajua binadamu sisi tuna age tofauti tofauti. Kuna watu wazima, wa vijana na kuendelea. Sasa hapa mara nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mafunzo, kama Mwenyezi Mungu alivyozungumzia vile, utakuta watu wengi tunakuja msikitini tunasali na hivyo. Pindi mwezi mtukufu unapoisha, utaona kuna baadhi ya watu watabaki na wengine watarudi mitaani. Sasa hii tutawaendelea kuomba mashehe wetu waweze kuwanasii na kuwapa hutuba nzuri na kuwapa nani watu wetu nani na mawaidha mazuri, ili wasirudi katika hali ambazo zinazokwenda. Sisi katika ualimu tuna age, tunasema miaka 25 kwenda 35 ni age ya ujana. Na katika ujana mara nyingi watu pale kila mmoja anatafuta maisha kwa njia ambayo anayoijua yeye. Tunasema ni ujana wa kwanza. Huo ujana wa kwanza unakuwa na matatizo. Ndio utaona vijana wengi katika age hiyo wanakuwa na mambo sio kuwa mazuri. Lakini tuendelea kuwaomba mashehe wetu waendelee kuwapa mawaidha yaliyokuwa mema na mazuri. Lakini ukiendelea kwenye age ya pili kuanzia 35 hadi 45, Pale utaona vijana wengi ambao zile ndoto zao za maisha yao haitakuwa daktari, haitakuwa nani. Kama alikuwa daktari utamwona mambo yanakuwa na mazuri. Kama hakuwa daktari utaona anarudi katika mambo sio mazuri. Sasa tunasema vizuri katika sisi wazazi tuhakikishe watoto wetu moja wanasoma elimu ya dini vizuri, na pili wanafata elimu ya dunia vizuri. Sasa wakipata hizo, wazazi wakijua hicho, utaona ulimwengu unaendelea kuwa vizuri. Na katika age ya tatu ni 45 kwenda 55, hii tunasema ni ujana wa mwisho. Hapa utaona watu wengi waliofanikiwa ndio wanakuwa wanakuja misikitini vizuri, wanatoa sadaka zao na nini. Na 55 kwenda 65 ni uzee wa kwanza. Ndo kama mimi leo tumestaafu. Katika ule uzee wa kwanza utaona mtu tayari tunasema ndio anakuwa ni mtu mwenye mawazo mazuri, anakuwa ni mtu mwenye busara, kwa sababu amepitia mambo mengi huko alipokuwa, na sasa anaenda katika mambo ya mwisho.
Naam.
Na ndio mara nyingi ukiangalia katika historia ya dini yetu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na miaka 63 akiwa kwenye huo uzee wa kwanza. Sasa huu uzee wa kwanza ndio mtaona watu wengi wanaanza kuja msikitini. Alafu kuna uzee wa pili 65 hadi 75, nguvu zinaisha. Sasa pale kila mtu sasa anakuja kwa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona kipindi kama vile hichi, utaona wazee wengi wanakuwepo msikitini.
Asante sana mzee wetu, mwalimu wetu, shukrani sana na nakutakia kila la heri. Akizungumza na sisi, akitaradad na sisi, akitamalaki na sisi kwa mambo mengi mazuri ambayo ameweza kutuletea hapa. Bado tupo tunazungumza na waamini wa dini tukufu ya Kiislamu. Leo siku yao adhimu, wameweza kuzungumza mawili matatu ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Bado viongozi wako wengi sana na najisikia raha kweli kweli leo nimepata bahati ya kuweza kuzungumza nao. Nadhani na wewe vile vile unaonitazama kuna vitu vizuri ambavyo unajifunza. Natamani niseme neno moja kwamba wema ni jambo la msingi sana, nidhamu ni jambo la msingi sana, na yote kwa yote yanapatikana katika nyumba za ibada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu sana na utuambie majina yako tafadhali.
Naitwa Dr. Nasoro Ali Matuzia. Mimi ni afisa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Naam. Natamani tuzungumze kidogo. Wataalamu wa masuala ya dini wanazungumza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao mtu anajinyima na unakuwa ni mwezi wa mafunzo. Najua wewe ni mzazi, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafunzo ambayo yanapatikana, unadhani yanawasaidia nini watoto wako? Na wewe huwa unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mtoto wako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hatoki kama alivyokuwa mwanzoni?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh, nikushukuru sana kwa swali zuri sana. Kwanza niseme ni faraja iliyoje na mimi pia kupata fursa kama hii ya kuweza kuongea na ndugu zangu katika imani, katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametuwezesha sisi leo hii kuswali hata swala ya Eidul Fitri kwa mwaka huu, wakati wenzetu wengi walikuwa wanaitaka lakini hawakupata fursa. Lakini mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tunayo kila hali ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa hili ambalo ameturuzuku Allah. Ama baada ya kusema hayo, nirejee kwenye swala lako zima ambalo umeniuliza. Mwezi wa Ramadhani kwetu ni darasa. Mwezi wa Ramadhani kwetu ni darasa. Na Mwenyezi Mungu ametuleta duniani si kwa namna yoyote isipokuwa kwa kumwabudu. Kwa hiyo darasa hili ni katika kuhakikisha kwamba tunamcha Mwenyezi Mungu wingi wa kumcha. Ikiwa sisi wenyewe tumeruzukiwa walau kidogo kupata kile ambacho tumepewa, basi nasi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunajibidisha katika kulifanya hilo kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanallahu Ta'ala ametujalia. Lakini si hivyo tu, kana kwamba haitoshi, tuna kila sababu kama ulivyosema, na vizazi vyetu pia vimjue Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi Wasallam, lakini kuwajua manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kujua vitabu vyake pamoja na kujua malaika wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hili. Na hiyo ndiyo darasa ambalo tunalipelekea, ambalo tunalipata pia kupitia mwezi wa Ramadhani. Lakini si hivyo tu, pamoja na kujua hivyo, lakini kuzijua ibada zote, ikiwemo ikiwa pamoja na ibada ya kufunga, ibada ya swala, ibada ya kusoma Qurani, ibada ya kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu na kujua vyote ambavyo sisi hivyo vyote vinapatikana kwa ubora wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia na wao kuwafanya waweze kuisoma Qurani kwa ufasaha, sio kuisoma tu Qurani kama wanaisoma kitu chochote, lakini kuisoma Qurani kwa ufasaha, kwa sababu ndio mlango wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa ni miongoni mwa wenye kujaliwa na wenye kuwa na daraja, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tumewaelekeza wao kujitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya wanasoma Qurani, lakini wanafunga, kuwafundisha kidogo kidogo ili waweze kufikia yale ambayo kwa namna yoyote walau wawe wajitahida, hata kama hawatakuwa wamefikia katika daraja ya juu ambayo wote tungependa kuifikia kama walivyofanya maswahaba wetu na wengine wote ambao.
Asante sana mtazamaji wa asante sana. Vitu vingi vizuri vinadhihirishwa hapa, mambo mengi mazuri vile vile bado tunaendelea kuyapata kwa namna moja ama nyingine. Of course yes, bado nipo Masjid Gaddafi, msikiti ambao ibada maalum ya mkoa wa Dodoma Swalatul Eid imeweza kufanyika hapa. Bado tunaendelea kujifunza kwamba tunapomaliza kusali, tunapomaliza kufanya ibada yoyote, lazima tupate athari yoyote. Unapomaliza kufanya ibada ya aina yoyote, lazima uweze kupata athari. Lazima uweze kupata athari kwa namna moja ama nyingine. Lazima unapotoka, lazima na unapokuja vile vile, lazima uweze kufaidika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia tena baraka nyingi. Ninaye Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaj Mustafa Rajab Shaban, kwa upekee kabisa, kwa umaalum, kwa nidhamu, kwa heshima na baraka tele ya siku hii ya leo tunazungumza naye hapa. Anazungumza na Waislamu wa mkoa wa Dodoma, anazungumza na wazazi, anazungumza na walezi, anazungumza na maimamu, anazungumza na masheikh wa kata, wote kwa ujumla wake. Natamani nianze na swali langu lile lile ambalo nilimuuliza mtu aliyepita, lakini sasa hivi ni kwa nafasi ya shekhe wa mkoa. Wataalamu wa masuala ya dini wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mafunzo, lakini tunaona baadhi ya watu wanakuwa wema kipindi cha mwezi mmoja, alafu baadaye wanakengeuka na kurudi katika hali ya kawaida. Wewe kama shehe, mwalimu, unadhani ni nini sababu? Karibu sana.
Nadhani kwanza nishukuru ndugu mtangazaji, nadhani hao wanaokengeuka hawajaelewa falsafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa falsafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hichi ni chuo na ni semina elekezi kama tulivyozungumza kwenye hutuba, ambayo inamuandaa mtu kuelekea katika uchamungu kwa kutenda yale yaliyokuwa mema na kuacha yote yale mabaya ambayo hatutakiwi kuyatenda. Kwa hivyo tunapomaliza au kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumaliza kupata ibada ya Idi, yani maana yake tutoke sasa tukaendeleze, tukayaishi yale ambayo tuliokuwa nayo tunaishi katika kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhani, katika huruma, ihsani, kushirikiana, kusaidiana, sadaka na mambo mengine. Tutoke nayo tukaendeleze, na sisi tuwe walimu wakubwa kwa wale ambao pengine hawajabahatika kuingia katika chuo hiki cha semina elekezi. Naam.
Siku hii ni siku ya furaha, watu wanakuwa na bashasha, familia mbalimbali zinaalikana. Kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu, namna gani nzuri ya kusherehekea siku hii ya leo?
Tusherekee kwa amani, tusherekee kwa Utulivu, tuwapeleke watoto wetu katika sehemu za maadili, tusiwapeleke katika makumbi ya sinema, lakini tusifanye fujo, tusivunje amani, tusifanye vurugu. Tuhakikishe tunauenzi mwezi huu, kwanza kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, kujiombea dua katika majumba yetu, lakini pia vile vile kuwatembelea wagonjwa kama ikiwezekana, na kufanya makongamano, event za kidini za kiimani. Naam.
Tumalize mtazamaji, tupo na Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa Rajab Shaban. Tumepata bahati ya kuweza kuzungumza naye siku ya Eid leo. Vitu vingi vizuri tunavidhihirisha hapa. Natamani tumalize kwa wito. Unaishi katika jamii, kuna vitu unaviona vile vile, neno lako, wito wako tukielekea siku hii ya leo mpaka kuimaliza jioni kwa Wanadodoma, viongozi wa dini vile vile ambao unawasimamia na kadhalika. Karibu.
Wito wangu, neno langu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mwezi mtukufu mfungo huu kwa salama na amani. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu afya, tudiriki mwezi mwingine kama huu. Lakini tuombeane kheri, tusaidiane katika kheri na tuhimizane kutenda mema kama tulivyokuwa tukihimizana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nikutakia kila la heri na Eid Mubarak.
Min al-aidina wa min al-faizina, ukiona kimya ujue sina.
Na mtazamaji, vitu vingi vizuri tunavidhihirisha hapa. Asante kwa kuambatana na mimi kwa dakika zote ambazo nimekuwa nawe. Natumai umejifunza vitu vingi, umetafsidi kwa vitu vingi, lakini vile vile umeburudika kwa ujumla wake. Mimi nikutakia kila laheri na Eid Mubarak. Asante sana. Mimi naitwa Mikidadi Shabani.